Bana, dakika 90 za Yanga zimemalizika na Namungo, na mechi bana imemalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini ilikuwa ni mechi ya mang'amng'amu kwelikweli, mechi ambayo kiusema kweli wananchi wameshinda, lakini wameomba mpira uishe. Katika mechi ambayo Yanga wamecheza vibaya ni leo, wamecheza chini ya kiwango kwelikweli. Kipindi cha kwanza wananchi wamepata goli, lakini kipindi cha pili wananchi wamecheza mpira mgumu, mpira mbovu sana ambao haukuwa na faida yoyote. Lakini nimetazama matukio ndani ya uwanja, Young Africans kusema kweli penalti yao ni ya uongo kabisa. Penalti ile wamebebwa na mwamuzi Abdalla Mwenye Mkuu amewabeba wananchi Young Africans. Maxi Mpia Nzengeli amemhadaa mwamuzi, ameruka kiatu, mwamuzi akahisi kwamba jamaa alipigwa kiatu, lakini Max alidive, kwa maana aliruka na wala hakuguswa. Mwamuzi anafunika tuta, mwamuzi akaharibu kabisa kabisa kabisa. Lakini mchezaji wa Namungo ndani ya boksi bwana alishikwa shati na Damaro Kamara akasukumwa chini, ikawa inatakiwa iwe tuta, mwamuzi akapeta kama hajaona chochote kilichotokea. Kwa hiyo mbali ya Yanga kushinda, lakini goli ambalo wamefunga wao sio halali. Huo ndio ukweli, friji bovu limenasa, sio goli halali kabisa, kwa sababu Depo amepiga penalti ni nzuri, lakini Maxi Mpia Nzengeli amedive, ameruka mguu wa beki wa timu ya Namungo. Mwamuzi anafunika tuta bila hata kumuuliza line one ameona nini. Lakini pia kwa upande wa Namungo walipaswa kupata penati, ilikuwa ndio clear kuliko ile ya Yanga, lakini bado akanyimwa penati yao hiyo, na mwisho wa siku Yanga aliibuka na ushindi bao 1-0. Kwa hiyo kama Namungo either angepata penati yake, alafu Young Africans labda ndio hivyo leo ile penati isingekuwa, kwa sababu mwamuzi alipepesa macho. Ina maana leo Yanga alikuwa anakufa dhidi ya Namungo the Southern Killer na kupunguza gepu. Lakini utaona wananchi Young Africans kipindi cha kwanza kidogo walijaribu kucheza. Nimemwona leo Okello akiwa anajaribu kufungua, nimemwona Buba alikuwa anajaribu kufungua, lakini Buba amekamatwa. Sasa ndio maana halisi kwamba alikuwa anacheza na timu ya ligi kuu, hakuwa anacheza na kina Cosmopolitan, timu ya ligi daraja la pili. Amekamatwa, hana shot on target, ameng'ang'aniwa kweli kweli. Lakini angalia namna ambavyo Namungo kipindi cha pili walivyokuja, kina Hashim Manyanya ameingia kwenye box mara kadhaa, Zimbwe Junior akampiga push. Kama asingeguswa na Mohamed Hussein Tshabalala, maana angeenda kumsalimia Djigui Diarra. Lakini pia kuna namna ambavyo Hashim Manyanya alipiga nyingine ikagonga nyavu za nje pale. Diarra alihangaishwa hangaishwa kidogo, lakini pia Heritier Makambo naye kapiga mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo Yanga kipindi cha kwanza walau walicheza cheza mpira, sio kwa ule ubora, lakini kipindi cha pili wananchi Yanga Afrika walikamatwa kwelikweli, hawakucheza ule mpira wao ambao pengine watu wengi wamezoea kuuona. Hii inamaanisha nini? Young Africans wanaweza wakashinda mechi zao, lakini kuna namna ambavyo wakikamatwa tu, wakikutana na timu ambayo inacheza man to man inakung'ang'ania, hawawezi kuweza kuonyesha. Pia na namna ambavyo wanacheza kwenye viwanja vingine vya tofauti tofauti. Leo Pacome Zouzoua of course ya kucheza, lakini wachezaji wao wote walikuwepo, Depo walikuwepo ndani, leo wameingiza Buba, tumeona Mudathir amecheza, Sure Boy baadaye alicheza, lakini hauwezi ukasema kwamba eti wamecheza mchezo wa kuvutia. Tunajua wana pressure ya dabi dhidi ya Simba, lakini sio tu kwa ajili ya Simba, wana mechi dhidi ya JKT Tanzania. Hiyo ndio mechi ambayo inaweza ikaenda kutoa majibu kwenye dabi, wanaenda kufanya nini kama watacheza kama walivyocheza leo dhidi ya Namungo, mpira wa kawaida, na Namungo ana hali mbaya ukiangalia kwenye msimamo, na Namungo amefungwa mechi nyingi sana hata pale katika uwanja wake wa Majaliwa Stadium, lakini bado wananchi wamesuasua. Yani kwa mara ya kwanza wanaomba mechi ishe, yani wanaomba mpira umalizike kwa sababu wameng'ang'aniwa kweli kweli, na kama dakika zingeongezwa za kutosha, naona kabisa Namungo alikuwa kufanya balaa. Pengine tungezungumza hapa habari nyingine kwamba Yanga leo amezuiwa kwenye harakati zake za kutaka ubingwa kwa mara nyingine tena. Hii ndio hekaheka ambazo zimeanza za ligi, na sasa hivi timu nyingi zimeanza kumsoma na tayari wameshaanza kuwaelewa. Sasa makosa wanayofanya kama kina Damaro Kamara wakutana na mtu kama kina Libasse Gueye wa Simba na kasi, kina Anicet Oura ana uwezo, kina Loemba Enos Joseph wana uwezo, wanaweza wakakutana wakati mgumu sana. Kwa hiyo Pedro Gonçalves kama hatakuwa bora katika kuhakikisha anaitengeneza timu yake na kuwa na flexible, timu inakuwa na ile kitu inaitwa flexibility, namna ambavyo wachezaji wanaweza kunyumbulika, namna ambavyo wachezaji wanaweza kubadilika kutokana na mifumo na game plan, au pengine na namna ambavyo mpinzani wake anakuja, anaweza akaumia. Lakini ukiangalia kocha huyu Pedro Gonçalves, aina yake ya uchezaji ni ile ile, huwa habadiliki kama Mikel Arteta, namna ambavyo anafunguaga wa Arsenal, ingawa anaongoza sasa hivi dhidi ya Tottenham Hotspur, lakini unaambiwa kabisa kwamba style yake ya uchezaji habadiliki badiliki, anakuwa anacheza style yake kama ni 4-4-2, 4-2-3-1, watu wanakuwa wame mark, lakini pia ana ile tabia wachezaji wake kukaa sana na mali mguuni. Kwa unapokutana na timu ambayo inacheza tight marking man to man, Unaweza ukapata majanga, ukapata matatizo makubwa sana, yani ukaletewa madhara kweli kweli. Sasa kuna mtu ananiambia hivi, Yanga kwa jinsi ambavyo wanacheza mechi yao au walivyocheza leo dhidi ya Namungo, wanawezaje kumfunga Simba mara sita mfululizo? Hapo ndo watu wanakuja kujiuliza maswali, hivi wanamfungaje? Watu wanakuja hapo wanajibu chini hapo kwenye comment, wanasema Young Africans wao waamuzi mara nyingi huwa wanakuwa upande wao. Hata mechi iliyopita tukio alikupaswa kuwa goli mwamuzi, lakini pia matukio mengi kina Kayoko kina Arajiga wamekuwa wakihusishwa sana kwenye matukio ya Simba Sports Club, wakiwa wananyimwa labda penati, labda magoli yanakuwa sio halali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwa hawazidiwi kucheza mpira na mara nyingi Simba anakuwa anacheza, Simba anakuwa bora sana, lakini ishi inakuja tu kwamba sasa nani ni nani ambaye anaibuka na matokeo dakika za mwisho, Young Africans wanakuwa bora. So leo hawajacheza vizuri dhidi ya Namungo, wamecheza normal sana, yani wamecheza kawaida sana, hawajacheza kwa kuvutia. Wamecheza kawaida, mchezo ambao ukisema kweli wanapaswa kuongeza jitihada kwenye mechi yao dhidi ya JKT Tanzania. Nafahamu JKT ni timu ambayo iko nginjanginja, dakika zote wanacheza mpira kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, waga wakati pumzi kama Yanga na Simba. Unajua Simba na Yanga ni kweli, Simba anaweza akacheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili bado naye akakata upepo, the same as Yanga. Yanga nao kipindi cha kwanza anaweza akacheza vizuri, kipindi cha pili akakata upepo, lakini JKT Tanzania yeye dakika 90 anaona kwake ni kama mboga tu, anazima vizuri sana. Kwa hiyo mechi nyingine ambayo itampa Yanga wakati mgumu kuelekea dabi ya Kariakoo ni mechi dhidi ya JKT Tanzania, ambapo mara baada ya mechi hiyo tarehe 25 pale uwanja wa KMC, basi ndio mechi ambayo itaenda kuchezwa pale ya Simba dhidi ya Yanga ambayo nafahamu itachezwa pale New Amani na majira ni saa 3. Ratiba imebadilishwa kutoka saa 2 dakika 15 hadi saa 3 za usiku. Mechi itakuwa ni Machi mosi. Kwa hiyo Yanga ana kimbembe, kwanza anakutana na timu inayojua kugonga gonga. Pacome bado hajapona na leo hakucheza. Kwa hiyo tunaona kabisa baadhi ya nyota, mtu kama Mzize pia bado hajapona. Kwenye mechi kama ya Simba anapaswa kuwa akiwa imara, na Yanga bila Pacome Zouzoua, bila Clement Mzize huwa anapitia majanga kweli kweli. Kwa hiyo hii mechi ya leo ameshinda kwa kuponyoka ponyoka. Mwamuzi ndo ameweza kuwapatia ushindi wenyewe kwa sababu mwamuzi amepeleka, amewapa penalti ya bure, lakini amewanyima penalti Namungo. So wameshinda kwa angekewa na kwa ofa ya mwamuzi. So tusubiri kuona JKT Tanzania na Young Africans itakuwa vipi, alafu hapo tutasubiria kuona Simba sasa na Young Africans itakuwa vipi. Simba anacheza muda huu na kikosi cha timu ya Tanzania Prisons bado ni bila bila, na baadaye mara baada ya mechi itakuja kuchambua hapa Simba amefanya nini, amepata matokeo gani, na pengine mechi alicheza vipi kwa siku hii hapa leo. Tutaenda kuichakata kwa uzuri sana. Kwa wale watu wa Yanga, boresheni timu kusema kweli. Allan Okello bado hafungi, ha assist, yani bado anapitia changamoto, anapaswa kujiboresha peke yake ili basi watu waanze kumzungumza. Ni moja ya nyota aliyofanya vizuri sana Vipers na Uganda Cranes, lakini akiwa ndani ya Yanga bado. Lakini Buba Jammeh ana mikimbio mizuri, leo amekamatwa, lakini mchezaji mzuri. Tusubiri kuona huko mbele ya safari watafanya nini, lakini waamuzi nimewaita mara tatu, wahakikishe wanasimamia vizuri ligi yetu, wanasimamia vizuri sheria 17. Hakuna kupendeleana. Wa mgongoni wa mgongoni, wa tumboni wa tumboni. Hatutaki double standard. Yanga akideserve kama ni penalti halali mpe, kama ni Namungo amedeserve au Mashujaa amedeserve mpe. Hakuna wa mgongoni wala wa tumboni, wataenda kuharibu ligi yetu. Ligi yetu haitakuwa na ile nafasi ya kusema oh, ligi ya namba 5 kwa ubora, namba 4. Kama mwamuzi anaharibu hakutakuwepo na hiyo tena. Mwamuzi mwenye mkuu leo umeharibu, na watu wengi gumzo, wachambuzi wakubwa wote wanakulaumu na wanakulalamikia, umewapa Yanga bao la wazi, penalti haikupaswa kuwa penalti halali ya Namungo umewanyima. Endelea kusubscribe, mechi ya Simba nakuja kuchambulia hapo.